Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea kuelezea kuhusiana na ubunifu. Baada ya kuwa tumeona nini maana ya ubunifu, leo tunaendelea kuelezea mambo ambayo uwepo wa mambo hayo yanakuwa ni sababu ya kumfanya mwanafunzi aweze kuwa mbunifu zaidi. Maana yake ni dawafi'ul ibda litalibi, misukumo ya ubunifu kwa mwanafunzi. Mambo haya yako ni mambo manne, lakini mambo ambayo ni bora zaidi, na yapo mengi ambayo ni bora zaidi kuliko haya, lakini haya ni katika yale mambo ambayo ni muhimu zaidi. Muallif, mtunzi wa kitabu, anaendelea kusema kwamba hunaka dawafi'un kathira, kuna misukumo mingi litalibin, ambayo misukumo hii ipo kwa ajili ya mwanafunzi, lilusuli ila alibda, misukumo hii ambayo inamsukuma mwanafunzi kufikia ama kuweza kufikia ule ubunifu. Fi talabihi lililmi, kwa kule kutafuta kwake elimu, wa murajaatihi, na kule kufanya kwake muraja wa masomo, kule kurudia masomo. Kwamba wa ahamuha, na njia ambazo ni muhimu ni hizi tutakuja kuzitaja. Njia hizi ziko nne, lakini leo inshallah tutataja mbili, kisha baadaye tutakuja kuzungumza zingine mbili insha Allah. Kwamba yako mambo mengi ambayo yanamsukuma mwanafunzi kuweza kuwa bora. Mambo hayo ni mengi, lakini moja katika hayo ni haya ambayo tunakuja kuyataja leo. Moja katika hayo ni dawafi'u dhatia, ni ule msukumo wa kindani. Siku zote kuna maisha ama kuna mafanikio yoyote, ili uweze kufanikiwa, mafanikio yanaanza na wewe. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi lazima ndani ya moyo wako uwe na utayari. Ndani ya moyo wako uwe umekubali kwamba nahitaji kuwa mbunifu, nahitaji kubadilika, nahitaji kuwa bora zaidi. Maana yake ni nini? Ni kwamba huwa bithu ruhil hamas, ni kutafuta ile roho ya hamasa. Ndani ya moyo wako unatakiwa uwe na hamasa ambayo itakusukuma kuweza kuwa mbunifu zaidi. Watatallui ila al-afdali, na kuangalia katika mambo yaliyokuwa bora. Ili uweze kuwa mbunifu lazima ufikirie katika mambo ambayo ni bora zaidi. Ili uwe mbunifu uwe mwanafunzi lazima uangalie waliokuwa bora zaidi. Kwa hicho unachokisoma, wapo watu ambao wamefanikiwa na wapo ambao waliofeli. Pengine unaweza kuwatazama waliofeli kama sababu ya kujikinga na yale ambayo yalikuwa ni sababu ya wao kufeli, na ukawatazama zaidi wale waliofanikiwa ili kuwa na hamasa, ili kuweza kuamka na kuamini kwamba unaweza kufanikiwa na kuwa bora kama wao. Lakini pia waraghbatun shadida fi ijadin jadid, na kuwa na mapenzi ya hali ya juu katika kuzalisha mambo ambayo ni mapya. Unapopenda kitu lazima ukifikirie muda mwingi. Unapopenda kitu lazima ujaribu kufanya tofauti ili kitu hicho kiweze kuwa bora, ili kiweze kukupa matunda ambayo ni mazuri, ili kiweze kukupa furaha. Hivyo unapohitaji kuwa mbunifu katika masomo, lazima uyapende masomo. Lazima uyapende masomo. Na ukiyapenda masomo, maana yake utakufikiria zaidi katika kuwa bora katika masomo hayo, utafikiria zaidi kuweza kufaulu kuliko kufeli, kwa sababu masomo hayo unayapenda. Jambo hili ni katika mambo ambayo ni sababu ya mwanafunzi kuwa mbunifu zaidi. Jambo la pili, dawafi madia, msukumo wa kikawaida. Msukumo wa kawaida wa hiya ujudu mukafaatin litalibi albariz fi talabihi lililmi wa dirasatihi. Mwanafunzi ambaye anaonekana anasoma, anatakiwa yapatikane malipo ya kuweza kumlipa wakati anasoma. Malipo yana aina mbili. Yawezekana shule anayosoma ina utaratibu ya kuwalipa wanafunzi. Utaratibu huo unakuwa ni sababu ya kuwafanya wanafunzi hawa waendelee kuwa wabunifu na waweze kufaulu vizuri katika masomo yao. Kwa sababu unapokuwa mbunifu katika masomo, maana yake unatengeneza mfumo mwepesi zaidi wa kukusaidia wewe kusoma na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo linapopatikana jambo la kulipwa shule, ni jambo ambalo linakutengeneza zaidi ili uweze kuwa mbunifu katika masomo na uweze kufaulu vizuri. Lakini pia mukafaa inategemea pia na wazazi wametengeneza namna gani ya kuweza kukusupport, namna gani ya kutengeneza mfumo wa kuweza kukupa kiasi cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia ukiwa shule. Kiasi hicho inakuwa ni sababu ya kufanya uwe bora, inakuwa ni sababu ya kufanya uwe mbunifu zaidi katika masomo yako. Maana hizi mbili ni moja katika misukumo ya kutusukuma sisi kuweza kuwa ubunifu zaidi katika masomo na kuweza kufaulu vizuri na kuweza kuwa bora zaidi. Insha Allah, kwa haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.